Michapo ya wahenga. Mwaka 1985 utakumbukwa kwa matukio mengi ya kusisimua, lakini kubwa zaidi ni lile lililozima ndoto za sherehe za ubingwa kwa klabu ya soka ya Simba.
Tulipata huzuni, lakini hatungeweza kubadilisha matokeo. Ilibidi tukubaliane na matokeo haya.
Simba waligoma kuendelea na mchezo dhidi ya watani wao wa jadi Yanga baada ya mwamuzi wa mchezo huo Bakari Bendera kutoka Tanga kutoa penalti muda mfupi kabla ya kumalizika kwa mchezo huo.
Kwenye maamuzi hapo refa ndo aliyumba. Akapiga filimbi kwanza akasema foul. Walivyomfuata wachezaji wa Yanga anasema penalty.
Ni nani haswa aliyewatia hofu Simba na hata penalti hiyo isipigwe?
Katika maisha yangu ya mchezo wa mpira kwa kweli sijawahi kukosa penalti.
Huyu ni Isihaka Hassan, alijulikana kwa jina maarufu Chuku, akifananishwa na mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria Green Eagles na klabu ya Enugu Rangers. Ndiye mwenga wetu kwa siku hii ya leo.
Isiaka, ulilipataje hili jina?
Hilo nilipewa tu na wapenzi. Tena nafikiri kwamba labda walikuwa kama vile wamenitayarishia. Kwa sababu siku ya kwanza kabisa nimesajiliwa na Yanga na ripoti mazoezini na shuka tu pale kwenye kiwanja cha mazoezi cha Kaunda pale, nikaanza kuitwa jina hilo, ndio limekuwa moja kwa moja mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sasa wenyewe sijui walichukua kigezo gani, wanafahamu wao, lakini baadaye wakasema kwamba walikuwa wanafananisha uchezaji wangu mimi na mchezaji yule Christian Chukwu ambaye alikuwa anacheza timu ya taifa ya Nigeria, na vile vile alikuwa anacheza Green Eagle na alikuwa anacheza Enugu Rangers ya kule kule Nigeria.
Moja kwa moja sasa, mchapo wetu wa kwanza kabisa mwaka 1985 ulisitisha zile sherehe za ubingwa za Simba. Simba waligomea penalty. Hebu tueleze kwanza, uliwahi kukosa penalty katika maisha yako yote wewe ya mpira?
Katika maisha yangu ya mchezo wa mpira kwa kweli sijawahi kukosa penalti. Penalti zote nilikuwa naweka kwenye kamba tu.
Yale mazingira ilikuwaje mpaka Simba walipoona wewe sasa unaukaribia ule mpira kwenda kupiga penalty wakaamua kususia kabisa ile penalty isipigwe?
Ya mazingira yalikuwa ni kwamba tulikuwa tunacheza mechi ya mwisho kabisa ambayo ndio alikuwa anatakiwa apatikane bingwa wa Tanzania mwaka huo 85. Sasa na tulikuwa tumekwenda sare ya pointi, wao walikuwa na pointi sawa na sisi. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa mtu amfunge mwenzake ndio achukue ubingwa. Na tumecheza ule mpira karibu takriban kwenye dakika 70 au 75, zikawa zimebakia dakika chache kabisa mpira kumalizika. Matokeo yake tukapata penalty. Sasa tulipopata penalty ile, marehemu Juma Mkambi wakati ule alikuwa ndio kapteni wangu, naona bwana akaniambia, bwana Isiaka, piga penalty na wewe ndio utatupa ubingwa. Nikamwambia hamna matatizo. Sasa wakati nachukua mpira nataka kwenda kuweka pale kwenye sehemu point ya kupigia penalty, naona bwana akatokea Zamoyoni Mogela, akatokea marehemu Rafael Paul pamoja na Twalibu Hilali. Naona bwana akasema, bwana hii penalty kama unapiga wewe sisi hatutaki. Naona bwana labda apige mtu mwingine. Sasa nikawa watu wanakaa sisi tu kama tunashangaa kwamba yani timu yetu sisi, sasa wao kwa nini watupangie mpigaji? Unaona bwana. Basi hao wakasema bwana huyu bwana ndo atapiga. Yule goalkeeper wao Omari Saleh wakati ule akasema bwana mwacheni apige, lakini hao jamaa akasema bwana hapana, kama anapiga huyu sisi penalty hii haipigiki.
Ile mechi ilivunjika. Ilivunjika, lakini kuvunjika nafikiri refa alikuwa sababu. Kwa sababu maamuzi yake ilikuwa anatatanisha. Akifuatwa na sisi wachezaji wa Simba anasema ni foul. Ipigwe kwa sababu yule nani huyu? Huyo Omari Saleh kweli alivamiwa. Sasa mpira wa zamani unajua sheria zake kidogo zilikuwa, kavamiwa kaangushwa. Kwa hiyo ule mpira ukielekea nyavuni Twalibu sijui ulimgonga mkononi au kuingia nyavuni. Refa akasema sasa kwenye maamuzi hapo refa ndo aliyumba. Akapiga filimbi kwanza akasema foul. Walivyomfuata wachezaji wa Yanga anasema penalty. Kwa hiyo ndio ilivyoishia hapo.
Refari alichofanya ni kwamba kusubiri muda ule ambao unapaswa kusubiri, naona bwana kama kunatokea na mgomo wa aina yoyote. Muda ulipokamilika akapiga filimbi ya kumaliza mpira. Kwa hiyo pambano likawa limeishia hapo. Kwa hiyo sasa ikawa haijulikani maamuzi yatakuwaje, nani atakuwa bingwa.
Kwa ile siku ikapita. Siku iliyofuata sasa katika kipindi cha michezo cha Radio Tanzania na ni saa 2 kasorobo, ndio mwenyekiti wa Fati wakati ule alikuwa mzee wetu Said El Mamri. Naona bwana wamekaa katika kikao chao wakaamua kwamba Simba waligomea mchezo, kwa hiyo Yanga apewe pointi 3 na magoli 3. Kwa hiyo hapo hapo tukatawazwa mabingwa wa nchi.
Wewe ni mmoja kati ya wale walinzi wenye matumizi mazuri sana ya akili enzi zako ukicheza kabumbu. Lakini tunakumbuka pia timu zilikuwa zina wale mashambuliaji wenye kutumia maguvu sana kama kina Zuberi Magoa na kadhalika. Wewe ulikuwa unakabiliana nao vipi?
Yaani kweli kama hivyo unavyosema ni kwamba wakati ule mafuadi karibu wa timu zote walikuwa ni mafuadi wenye nguvu na wanatumia akili vile vile, lakini basi tu unajua kipindi cha nyuma tulikuwa tunajiandaa vizuri. Mtu unafanya mazoezi ya kutosha yanakujenga mwili, unatumia akili lakini na nguvu unakuwa nazo, sio kwamba unakuwa huna nguvu kabisa, lakini unatumia akili zaidi. Na ndio hivyo, bahati nzuri sema au si mbaya ni kwamba nilikuwa na mafuadi ninaokutana nao wote walikuwa ni mafuadi walioshiba, kwa sababu kama Simba walikuwepo kama wakina Magoa, walikuwepo na marehemu Adam Sabu, walikuwepo na marehemu Martin Kikwa, wote nimecheza nao na wote ni walikuwa ni watu ambao wameshiba. Lakini nilikuwa ni mtu ambaye natumia akili, naona bwana, nguvu nilikuwa natumia kiasi, lakini akili nilikuwa natumia nyingi. Kwa hiyo hicho ndio kilichokuwa kinanisaidia kupata mafanikio ambayo nimeyapata.
Ulijiunga na Yanga mwaka gani?
Yanga nimejiunga mwaka 78.
Na ulidumu kwa muda gani pia?
Nimecheza pale mpaka mwaka 87. Ndio tukaondoka. Na mwaka 87 ile sikuondoka mimi peke yangu. Tuliondoka nadhani karibu timu nzima, ila tuliwaacha tu wachezaji wachache ambao walikuja nyuma yetu. Oh bwana, kama kina Athmani China, kina Minziro hawa, oh bwana, kina Abubakar Salum ambao walikuja nyuma yetu. Lakini wale ambao tulikuwa tumeanza nao huko nyuma ambao tulikuwa tumepishana miezi michache michache, wakina Mkwasa, wakina Omar Hussein, wakina Marehemu Mkambi, wakina Isaac Mwakatika, unaona wote tuliondoka pamoja. Yaani mwaka huu tuliondoka wachezaji kama 12 13, wakina Chama hawa, wakina Marehemu Bana, wote tuliondoka pamoja. Wakati ule kiongozi katibu mkuu wa Yanga alikuwepo bwana mmoja anaitwa Nicholas Matias. Mwaka ule akasema hapana bwana, hapa sisi sasa hivi tunataka tulete damu changa. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa wachezaji hao wa zamani tuwapumzishe ili waje vijana wapya, tutengeneze timu upya. Ndio ilikuwa lengo lao. Kwa hiyo baadaye wakaamua kwamba mwaka huu wachezaji hawa hatuwachukui ambao ni sisi, tukaachwa pale, wakachukuliwa wachezaji wengine hao wakina, ndio wakachukua wakati ule wakina Mkapa, wakachukulia wakina Kabunda, wakachukuliwa wakina Swile, wakina Marehemu Makata, kina Selemani Matthew hawa, kina nani, ndio grupu lao sasa wakaja wakina Marehemu Justin Tekele nini, ndio wakaja wakati huo wakaanza wakatengeneza timu, wakina Lunyamila ndio wakaja wakaingia ingia wakajaza jaza mpaka timu ikaja ikapatikana.
Michapo ya wahenga. Michapo ya wahenga.
Mechi gani unayoikumbuka ilikuwa ngumu kwenu?
Mechi ambayo ilikuwa ngumu kwetu sana ilikuwa ni mechi ya kutafuta ubingwa wa Tanzania. Oh bwana, na kutokana na ule mtindo wa zamani ulikuwa hamna hii mechi za kucheza home and away, ilikuwa mechi za magrupu tu. Naona bwana, ilikuwa ubingwa wenyewe wa muungano, mnaunganisha Zanzibar na Tanzania bara. Naona bwana, kule mwaka huo walitoka KMKM na Small Simba, huku katoka Yanga na Simba. Tukacheza katika mechi za mwanzo, naona bwana, matokeo siyakumbuki vizuri. Sasa katika ile mechi ya mwisho ikawa inatakiwa Simba waende wakacheze Zanzibar na KMKM, sisi tucheze hapa na Small Simba. Naona bwana, lakini Small Simba kwa kipindi kile ilikuwa ni timu ngumu sana, na sisi ili tupate ubingwa ilikuwa tunatakiwa tuwafunge Small Simba goli 5, kitu ambacho kilikuwa hata ukimwambia mtu hakiwezi kukaa kwenye kichwa chake. Naona bwana, kule Simba alikuwa anatakiwa hata akitoka draw, naona bwana, ingawaje draw yake hata kama akitoka kule au hata akishinda, sisi tukishinda huku kwa idadi ya goli 5, kushinda kwake kule kutakuwa hakuna faida yoyote. Naona bwana.
Basi sasa watu wakapiga hesabu nani ya upesi upesi, na nadhani itakuwa ni viongozi wa Fati wakati ule, na wakasema bwana, ubingwa huu lazima utakuwa Zanzibar. Kwa hiyo wakaondoka hapa na kikombe wakaenda Zanzibar. Unaona bwana, walipofika Zanzibar pale mechi ikachezwa, na mechi zinachezwa wakati mmoja, kwa hiyo kuepuka ile labda kama kutatokea nani yoyote ya kupanga matokeo au vipi.
Panga panga matokeo nini.
Kwa sasa matokeo yake sisi hapa tukazipata zile goli na hiyo siku tulimpa pongezi sana mchezaji mwenzetu Charles Boniface Mkwasa kwa sababu yeye ndio alitupatia goli tatu, na goli tatu hizo alizipata kwa mtindo wa nani offside trick.
Master.
Wakati ule offside trick ndio imeingia mchezo, watu wanaona ni mchezaji ndio mchezo mpya umeingia. Kwa hiyo wale nani Small Simba wakawa wana apply sana hiyo nani offside trick, na walikuwa wanaimudu kiasi fulani, lakini yeye aliivunja hiyo offside trick, tukapata goli tatu. Tulipopata goli tatu tukapata na nyingine mbili, tukapata tano. Kwa hiyo sasa kikombe kikashindwa kutolewa tena Zanzibar, ikabidi sasa kikombe kirudishwe tena huku. Kwa hiyo bingwa siku ile haukutolewa, ubingwa ukawa umebaki hapa hapa. Kwa hiyo siku iliyofuata kikombe kikarudishwa huku, au watu wa Fati wakatayarisha utaratibu mwingine wa kupanga mechi nyingine kwa ajili ya kutupatia kikombe.
Unajua sisi wakati ule tulikuwa na timu ambayo ime interact, yani timu ambayo imeshikamana hivi, tuko kitu kimoja, na tukicheza na timu ambayo ina apply ile offside system ile, yani wakijaribu mara ya kwanza kitu intercept mara ya kwanza, basi wakijaribu mara ya pili tumewafunga, kwa sababu tulikuwa tunajua na watu wote walikuwa wanajua, wakijaribu timu kucheza ile system ya kucheza kufanya ya kuzuia, basi wanajua mfungaji anakuwa nani, na mimi ndio nilikuwa napata nafasi ya kufunga, kwa sababu mimi napishana nao. Wale wakija huku na mafuadi wetu wanarudi, mimi napishana nao na kwenda. Matokeo yake nilikuwa nafunga magoli kiurahisi sana. Siku hiyo nilifunga mimi magoli matatu, na hata sikumbuki nilikuwa wakati uwanja wa Uhuru ulikuwa una vumbi vumbi, kwa hiyo nimemaliza mechi pale nilikuwa mchafu, yani nimechafuka kutokana na jasho na ile vurugu ya pale. Na matokeo yale sasa yakatupa nafasi sisi kuwa mabingwa, kwa sababu Simba walikuwa wamepata draw kule. Kwa hiyo tukawa tumetoa tonge mdomoni. Wapenzi wetu walitususa, lakini baada ya kupata matokeo na kusikia Zanzibar Simba amekosa nafasi, basi tukaanza mchaka mchaka kuanzia gari yetu kasukuma kuanzia uwanja wa Uhuru hadi hapa klabuni. Na kwa taarifa yako, labda nikawadai sasa hivi TFF, maana hata mpira wa hat-trick sijapata mpaka leo.
Kwa mara nyingine mmeharibu sherehe za ubingwa za Simba.
Ni kweli kabisa.
Umekuwa sehemu kubwa ya wahenga na bila shaka kila mtu anapata faraja akisikia hizo habari.
Yeah. Yeah.
Hebu kipindi hicho viongozi shupavu wa Yanga walikuwa ni nani na nani, labda kwa faida tu ya watazamaji wetu, unaweza ukawakumbuka?
Hawa nani viongozi kwa vilabu hivi walikuwepo wengi wamepita pita, lakini naweza nikawakumbuka wachache, labda nitawakumbuka kwa sababu wakati ule alikuwepo kwa vipindi tofauti tofauti.
Tofauti wakati huo unacheza umeingia Yanga.
Ya alikuwepo nani marehemu Juma Shamte alikuwa kama mwenyekiti, alafu akawepo tena marehemu Mzee Waziri alikuwa anakaa Kibaha kule, alikuwa mwenyekiti vile vile. Alikuwepo marehemu Ali Bakari alikuwa anakaa Magomeni pale, alikuwa mwenyekiti vile vile. Alikuwepo Isa Makongoro, alikuwepo katibu mkuu pale, bahati mbaya naye alikuja akakutwa na maskendo yale akafungiwa. Alikuwepo kama huyo Nicholas Matias, naona bwana. Na walikuwepo watu kidogo ambao walikuwa wanatupa support kama hao kina Virani, naona bwana. We Mzee Virani walikuwepo pale, naona bwana.
Mzee Vilani.
Kwa walikuwepo wachezaji nani viongozi wengi tu kwa vipindi tofauti tofauti. Kuna wengine ambao nimewasahau majina yao, yani hayajanijii mara moja kwa sababu muda ni mrefu.
Hapa ninaiona hii picha hii unaikumbuka vizuri hicho kikosi?
Kikosi hichi nakikumbuka na ni mechi hii vile vile naikumbuka kwa sababu mechi hii ilikuwa ni mechi ya ligi mwaka 87. Ilikuwa tumecheza kule Kigoma, uwanja wa Lake Tanganyika. Kwa hiyo hapa namuona Saidi Mrisho, namuona Rashidi Chama, namuona Athumani China, Abubakar Salum, Yusuf Bana, Abedi Mziba, Laswis Mwanga marehemu naye, namuona Ali Mchumila, namuona Edgar Fongo, Namuona Alan Shomari, marehemu Isa, Moshi Majungu, Fred Felix Minziro, Celestine Sikinde Mbunga. Na mwalimu wetu wakati ule alikuwepo Mwinda Ramadhani Maajabu.
Bila shaka hii ilikuwa ni mwaka 87 ujio wa RTC Kigoma.
Ilikuwa 87 Kigoma.
Ulikuwa unaizungumziaje hiyo? Ilikuwa timu ya aina gani haswa katika mkikumbana nayo?
Ya, na hao vile vile walikuwa ni timu ngumu kwa sababu kwanza hii mechi tumekwenda kucheza kwao, alafu Kigoma wana system kama ya Ulaya. Naona bwana, kwa sababu Ulaya mtu wa Kigamboni hawezi kupenda timu ya Temeke. Naona bwana, kwa hiyo utakuta hawa watu wote wa asilimia kubwa ya wapenzi wa mpira kule Kigoma wanaipenda timu yao. Kwa hiyo mnapata upinzani kwa sababu mnapokwenda kucheza away alafu na nyinyi mnakuwa hamna support yoyote ya washangiliaji wa nini, kidogo inakuwa ni kitu kigumu. Lakini tulijitahidi, hii mechi nadhani tulishinda goli moja.
Bila
Tulishinda goli moja. Tena goli moja lenyewe alishinda Abedi, alifunga Abedi Mziba.
Mziba.
Yeah.
Michapo ya wahenga. Michapo ya wahenga.
Chuku, mimi naye pia naweza nikajisifu kwamba mimi ni muhenga. Hapa nakiona kikosi kingine cha Dar es Salaam Young Africans, lakini ninayemfahamu hapa ni mmoja ananijia haraka haraka, wawili tuseme. Namuona Ahmed Amasha, hali kadhalika Charles Boniface Mkwasa. Hebu labda hicho kikosi unaweza ukawa pia ukajaribu kutueleza ni aina gani ya kikosi na kilikuwa ni mlicheza na nani?
Yeah, hiki kikosi bwana kilikuwa kikosi imara sana. Na bwana, sikumbuki mechi kwamba tulikuwa tumecheza na nani, lakini hiki kikosi kilikuwa kikosi imara, na hii ilikuwa nyuma kidogo kabla ya ile 87 tulipokwenda kucheza nani. Kwa sababu watu nawaona hapa ni watu wa nyuma kidogo, ambaye hapa namuona Hussein Makonde marehemu sasa hivi.
Useni Kondo.
Hussein Kondo Makonde alikuwa maarufu sana.
Useni Kondo Makonde.
Namuona Shabani Katwila, namuona Uncle J Juma Shabani, nilikuwa namuona hapa Omar Hussein, namuona marehemu Charles Alberto, namuona Charles Mkwasa, namuona Alan Shomari, namuona Joseph Fungo, Ahmad Amasha, marehemu Isa Mohamed, na hapa pembeni niko mimi, na hapa mwalimu wetu Kitwana Manara Popat. Yeah, kikosi kilikuwa kikosi kizito sana kwa kweli. Yeah.
Manara amechukua Yanga na wewe amekufundisha. Hiyo ni mwaka gani?
Hii sina kumbukumbu vizuri, lakini inaweza ikawa kwenye 83 labda pengine hivi. Nadhani inaweza ikawa hivyo. Naona. Pia vile vile nilikuwa napenda sana nigusie kuhusu huyu mzee Manara. Yeah, mimi nadhani mzee Manara kama wakati mwingine watu wanafikiria, naona bana, sidhani labda wakati mwingine vitu vingine vinakuwa havina ubunifu. Nadhani ingefaa apewe tuzo ya kwamba kwanza ni mwana soka ambaye amecheza kwa kipindi kirefu sana. Sidhani kama kuna mwanasoka mwingine kwa hapa Tanzania ambaye amecheza muda mrefu kabla na ni kama nani Kitwana Manara. Kwa sababu Kitwana Manara miaka ya 60 naona bwana ndio ameanza kucheza 59 90, naona bwana amecheza mpaka Gossage manini manini, naona bwana. Alafu mimi mwenyewe naona bwana wakati amekuja Yanga, kwa sababu kumbuke kwamba watu wote wa Yanga waliondoka wakaenda Pan Africa, akiwepo yeye. Naona bwana, akiwepo Uncle J Juma Shabani. Juma Shabani akawahi kurudi. Naona bwana, yeye akakaa kidogo afa akarudi tena. Kwa hiyo aliporudi Yanga alikuja kama mchezaji. Kwa hiyo fikiria kwamba mtu amecheza huko 60, alafu hata mimi miaka ile ya 79, naona bwana, ya 79 80 nimecheza naye, maana ndio alikuwa anamalizia malizia kucheza. Kwa hiyo nadhani mtu ambaye amecheza katika muda mrefu sana, na sidhani kama kwa Tanzania kuna mtu ambaye amecheza muda mrefu kama huyu. Yeah. Kwa hiyo lazima likumbukwe, naona bwana, kama kuna rekodi liwekwe kwenye rekodi.
Isiaka, unajua zamani kulikuwa kuna sanaa kwamba hii picha imepigwa kwa ustadi mkubwa, wachezaji wawili wamekwenda juu wakiwania mpira, mpira unaonekana na wenyewe nao wote wanaonekana wako juu, lakini wao wanaonekana wako pembeni.
Ndio.
Ukiwa unaangalia lile tukio, lakini pia anaonekana pia Ahmed Amasha kwa mbali. Hao wengine wawili mimi siwaelewi. Hebu hii nayo ni mechi gani kama utakuwa na kumbukumbu vizuri?
Hii mechi tulicheza Shamba la Bibi.
Uwanja wa Uhuru sasa hivi unaitwa.
Inaitwa maarufu Shamba la Bibi. Hii mechi tulicheza na timu kutoka Kenya ya Tusker. Huyu hapa anaonekana ameruka juu hapa Alan Shomari, huyu pembeni hapa Ahmed Amasha, huyu kushoto nilikuwa mimi. Unajua kwa kawaida double center half mnavyocheza hamwezi mkaenda wote pamoja. Anakwenda mmoja mmoja anasimama. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiri kama hapa ikidondoka naokota mimi naondoka. Hapa nilikuwa nimekaa standby kwa ajili ya kusubiri. Ikienda sawa, ikibakia ikishuka pale nachukua mimi, naondoka, mwenzangu anakava. Naona bwana, ndivyo nilivyokuwa tuna nani, na ndivyo inavyoonekana hapa.
Sasa tuliongea na Abedi Mziba, anasema lile jina la Tekelo mtu wa kwanza kulifikisha pale Yanga ulikuwa ni wewe. Hebu eleze watazamaji wetu ulifikiria nini mpaka kuamua kulithibitisha rasmi lile jina la Abedi Mziba kuitwa Tekelo?
Tekelo kwa watu wa zamani wale, ukisema neno Tekelo inaonekana kwamba ni mganga wa kienyeji. Kuna mganga alizuka hapo akawa anaitwa Tekelo. Naona bwana. Kwa hiyo sasa Abedi Mziba ilitokea ni kwamba tunapokwenda kucheza mechi, naona bwana, mechi labda ikawa ngumu au vipi, tukipata kigoli kimoja basi msahau kwamba hilo goli haziwezi kurudi. Nakumbuka hilo goli moja hilo hilo limeshawahi kutupa ubingwa Songea, tunakwenda kucheza na Majimaji. Na Majimaji wakati ule ilikuwa Majimaji kweli. Sikinde alikuwa wala hajaja Yanga, alikuwepo huko kule, alikuwepo Sikinde, alikuwepo Mrope, alikuwepo Samli Ayubu, alikuwepo, kulikuwa timu imesheheni, Majimaji ilikuwa imesheheni. Naona bwana. Kwa hiyo tulivyokwenda kule mechi ilikuwa ngumu sana, na kama nilivyokuambia kwamba timu za baadhi ya mikoa kuna nani wapenzi hawajali yale mambo ya kwamba hii timu Yanga au Simba, wao wanajali ni timu yao ya mkoa. Kwa hiyo kule wanakuwa na ushirikiano sana. Kwa ile mechi ilitusumbua sana, lakini tulivyokuja kupata ile goli moja, ile goli halikurudi, na ndio ile ilikuwa goli la kutupa ubingwa. Yeah, kwa hiyo ndio maana nikawa nimemuita jina hilo Tekelo, na kwenye mambo ya mipira ukilisema jina mara moja tu watu wakilisikia basi limeshakuwa. No, likavuma likavuma Tekelo, lakini sababu yake ndio ilikuwa hiyo kwamba akifunga goli kurudi msahau.
Unatoa wito gani kwa vijana wa sasa hususan wale ambao ni maarufu kwa upigaji wa penalty?
Ninachojaribu kuwashauri ni kwamba wawe serious na jambo lolote ambalo wanataka kulifanya. Naona bwana, pia wawe serious na mazoezi, na vile vile waweze kuwasikiliza walimu wao, kwa sababu hakuna mafanikio mtu ambaye unaweza kuyapata popote bila kufanya mazoezi. Haya, hakuna mafanikio hayo. Kwa hiyo wajitahidi kufanya na mazoezi. Na kitu kingine ambacho napenda sana kuwasisitizia wachezaji wote ni kwamba matayarisho ya mchezo ni magumu kuliko mchezo. Mchezo ni kitu rahisi, lakini matayarisho yake ni magumu. Kwa hiyo wavumilie. Huwezi kufanya vizuri bila ya kuvumilia. Unaona bwana. Alafu uti wa mgongo wa mchezo wa mpira ni mbio. Ndio uti wa mgongo wa mchezo wa mpira ni mbio. Naona bwana. Unapojitayarisha vizuri basi ndio unaweza ukacheza vizuri. Kwa sababu hata sasa hivi unaweza ukasikia hata kwenye mipira tunaangalia hii ya Ulaya, utasema bwana fulani anakimbiza kweli, anakimbiza. Kwa hiyo siri ya mchezo wa mpira ni mbio. Kwa hiyo wasione ile labda kwenye mazoezi wanakimbizwa, wanafanyaje, wakachukia, ile ni kwa ajili ya mafanikio yao wao wenyewe. Sisi kwa wapenzi wa mipira wa zamani wanasema kwamba sisi tumefanikiwa sana wakati wetu, yani kucheza mpira mzuri kwa kiwango kizuri, kwa sababu tulikuwa wavumilivu, tulikuwa tunafanya sana mazoezi. Kwa hiyo wajitahidi kufanya mazoezi.
Mtazamaji, tulikuwa na Isiaka Hassan almaarufu Chuku, ndio alikuwa mwenga wetu kwa siku hii ya leo. Karibu sana Chuku katika vipindi vingine vya michapo ya wahenga. Bila shaka hii leo watazamaji wamepata fursa, wamefurahi, wamesikia mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni pale ambapo Simba walipogomea mchezo mwaka 85, kukiwa kumesalia dakika kadhaa kabla mchezo hujamalizika, na namkumbuka tu kwa jina mwamuzi wa mchezo ule siku ile akiitwa Bakari Mtangi kutoka Tanga. Kwa elini katika kipindi kingine, usikose kuangalia kipindi kingine cha michapo ya wahenga.
Hapa hapa Azam TV.